Baba yetu, Mungu wetu mwema, mfalme wa ajabu, twaja mbele zako mchana huu wa leo. Kwa heshima zote tumesimama tukinamisha vichwa vyetu chini na mioyo yetu pia tumeinamisha kwa unyenyekevu. Tunaomba Mungu mpenzi, tupate neema asubuhi ya leo mbele zako na kibali kwa ajili ya kukuabudu wewe na kulisikia neno lako na kusikia mausia yako kutoka kwenye Biblia takatifu na kwenye ujumbe uliobarikiwa juu ya ndoa, juu ya vijana hawa ambao leo hii wanaonyesha mfano wa ndoa ya kweli. Tusamehe pale tumekosea kama wanadamu, tuna mapungufu mengi mbele zako. Tunawaza vibaya, tunanena vibaya, tunatenda vibaya. Tunaomba utusamehe Bwana Yesu. Damu ya Kristo ina nguvu kuosha makosa yetu yote. Tutakase kabisa kabisa, tufae kuwa vyombo vya ibada asubuhi ya leo, kama vile vyombo vilivyokuwa hekaluni vilitakaswa kwa damu ya mwanakondoo, na leo hii sisi ni vyombo vya ibada. Ututakase kwa damu iliyo zaidi ya mwanakondoo wa kawaida, bali mwanakondoo wa Kalvari, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikuwa ni Mungu akajifanya mwanadamu ili awakomboe wanadamu. Tusamehe, tusaidie, kwa kuwa wewe ni Mungu. Bariki ibada hii ikawe ni yenye baraka mwanzo hata mwisho, kama ile harusi ya Kana ilivyokuwa. Tumekualika Bwana Yesu rasmi kwa ibada hii tangu tulivyoanza mwanzo katika sifa, na sasa Baba tunaingia kwenye neno. Tunakukaribisha uwe mgeni rasmi, na wewe ndio tawale mahali hapa, na ujitukuze mwenyewe, jipatie sifa mwenyewe kwa kila chombo. Sisi ni watoto wadogo mbele zako, viumbe vidogo kabisa tukilinganisha na ukuu wako. Hata Daudi akasema sisi ni kama wadudu tu, wadudu hata si wanadamu, kwa jinsi tulivyo wadogo mbele zako. Wewe ni mkuu sana kuliko mioyo yetu, hivyo waweza kuitawala mioyo yetu asubuhi ya leo na mchana huu upendavyo wewe. Toa mamlaka kabisa mahali hapa ndani na nje, popote sauti hii itawafikia. Toa mamlaka yako mwenyewe, kwa kuwa wanadamu ni wako, wote ni wako. Hajalishi tuko madhehebu gani, tuko na itikadi gani, tuko na siasa gani, tuko na mataifa mangapi, wewe kwako wote ni watoto wako. Una njia ya kuwatuni kwa njia yako, ukawatiisha chini ya mamlaka yako, ukajitwalia utukufu. Jipatie bibi harusi wako mahali hapa, kwa kuwa wewe ni Mungu unayejua jinsi ya kutenda mambo. Sisi tunajikabidhi tu mikononi mwako, tukijiachilia kwako na kujitolea kwako, ufanye upendavyo. Baba, bariki neno lako litakaloenda kusomwa, bariki kuhubiriwa kwa neno, bariki hata mtumishi wako mdogo aliyeko mbele ya watu wengine hawa. Nami ni mdhaifu kama mtu mwingine yote, ni neema tu na kura imeniangukia, naomba unisaidie. Baba, najitolea kwako tu kama vile ulivyopanda punda siku ile unaenda Yerusalemu. Walipokuwa wanashangilia hawakuwa wanamshangilia punda, walikuwa wanakushangilia wewe. Na mahali hapo wakati wanashangilia watakuwa na kushangilia wewe. Mimi nimekubeba tu na kusogeza mbele zao, wakusikie, wakuone, katika jina la Yesu Kristo. Naomba ujidhihirishe katikati yetu. Mungu mpenzi, neno hili ni wewe uliyeliandika kupitia manabii, kaliandika ukalinena na kuliandika. Njoo ulifasiri mwenyewe, na umekwisha kufanya hivyo na ufanye hivyo tena. Katika jina la Yesu Kristo naomba utusaidie, na kila mmoja akabarikiwe, na kila mmoja akatatuliwe shida zake, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki sana. Mkiwa amesimama hivyo kwa kuendelea kuheshimu neno la Mungu, tusome Mithali 31 mstari wa 10. Tutaenda mpaka wa 12, tutaruka, tutaenda 22 mpaka 29. Maandiko yanasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. 22. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mme wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu za hadhi ndiyo Mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mmewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Waebrania 4, Waebrania 13:4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Ketini wapenzi, na Mungu abariki kwa wingi. Jisikieni kujistaresha kabisa na muwe tayari kwa ajili ya neno la Mungu, kwa maana hakuna kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu kama neno la Mungu, kwa maana neno ni Mungu. Bwana Yesu atujalie sana. Mungu amejifunua kwa njia ya herufi. Mungu amejifunua kwa njia ya neno lake. Na Yohana inasema hivyo, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana na wabariki sana. Mnampenda? Ameni. Kwa awali, kabla sijaanza somo langu, napenda nitambulishe imani hii tulionayo. Kwa wale wageni ambao pengine hawajajua au wamesikia tu. Wakati mwingine unasikia vibaya kutoka kwa mtoa taarifa ambaye ana chuki na imani hiyo. Na wakati mwingine pengine umesikia vizuri lakini unaongezewa tu. Kwa imani sisi si madhehebu. Sisi ni waumini wa Kristo wa Biblia, wa Kristo wa Yesu Kristo. Tuna nabii wa kizazi, na siku zote Mungu amekuja kwa njia ya nabii, na bila nabii Mungu hajanena. Hakuna wakati wowote Mungu amenena hewani, amenena kupitia manabii. Na hakuna kizazi kisicho na nabii. Kila kizazi kina nabii, na kila kizazi kitahukumiwa sawasawa na neno la nabii wa wakati wao. Hatutahukumiwa kwa neno la Nuhu. Kizazi cha Nuhu kitahukumiwa kwa neno la Nuhu. Hatutahukumiwa kwa ujumbe wa Musa. Kizazi cha Musa kitahukumiwa kwa ujumbe wa Musa. Vivyo hivyo na manabii wengine wote kwa vizazi vyao. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Ogopa sana ukikuta imani haina nabii. Maana yake wanaenda bila macho na wanaenda bila ufunuo. Kwa maana pasipo manabii hakuna ufunuo, hakuna neno. Amina. Amosi 3:7 inasema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa siri ya Mungu iko kwa manabii, na manabii hao hawajajulikana kwa kila kizazi. Ni shida kumjua nabii wa kizazi chako isipokuwa Mungu akufunulie. Nuhu hawakumjua. Kwa hiyo ukisema walimjua, nitakwambia Biblia inasema hawakumjua, maana alihubiri miaka 120 hata jirani hakuamini. Umeona? Hata rafiki yake hakuamini. Alimuona ni mzushi mmoja tu ambaye hamna lolote. Lakini wale waliojaliwa uzima milele walimuona kwamba ni mtu wa Mungu na Mungu yuko ndani yake. Na hapo aliambulia washirika 7, yeye akiwa wa 8. Na namba 7 ni ukamilifu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa sababu yeye alikuwa anamwakilisha Mungu, nabii wa kizazi anamwakilisha Mungu, kwa alipata washirika 7. Jina la Bwana barikiwe sana. Na Yesu ana nyakati 7 za kanisa, na kupitia nyakati 7 za kanisa anajipatia bibi harusi wake. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa hiyo kila nabii kizazi chake ilikuwa ni ngumu watu kumjua. Na watu wa kizazi hicho walijitahidi, wale waliomuona nabii walijitahidi kuwahubiria wenzao wamuone Mungu kwa njia ya nabii, lakini walionekana wazushi, na badala yake walikamatwa na kunyongwa, wengine kuuawa kwa namna yote ile, kwa sababu yaonekana wanazusha kitu ambacho hakipo. Kwa sababu ulimwengu wakati wa dini huwa una tafsiri yake ambao wameyakinika kana kwamba ndio ukweli. Hasa Mungu ajapo kwa njia ya nabii kinyume na vile walivyotafsiri na vile walivyojenga madhehebu na dhana mawazoni mwao, yaonekana hiyo ya Mungu ndio inapinga au ni pinzani au ni nabii wa uongo, afu ile ambayo wametangulia kuwa nayo inaua ile ya Mungu, kama tu Kaini alivyomuua Abeli. Yaonekana, Bwana tujalie sana, yaonekana imekuwa hivyo kila kizazi kwamba uongo unatangulia kabla ya ukweli. Hata Yesu alivyokuja akasema, wevi na wanyang'anyi wamenitangulia, walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Ya Mungu huwa ni ya hakika, ndio maana huwa haitingi, haina kelehele wala haraka yoyote, kwa sababu yenyewe inajiamini. Kweli siku zote kweli inajiamini. Uongo hujitetea. Uongo huwa anatafuta uongo mwingine mwingi kupamba ili uonekane uongo ni kweli, lakini ukweli hauhitaji mambo mengi kwa sababu wenyewe unajitosheleza. Na wanakuambia mtu muongo yabidi awe na kumbukumbu sana, la sivyo ataumbuka mwanzoni tu, kwa sababu atajikoroga. Kwa hiyo yabidi awe na kumbukumbu ya kutosha kwa sababu ni muongo. Lakini kweli haihitaji kumbukumbu yoyote. Kweli yenyewe ni kweli na daima itasema ukweli, ukweli, ukweli. Ya uongo huwa inajaa hasira na wivu na ghadhabu na kuua, lakini ya kweli huwa ni nyenyekevu, nayo huwa inamtegemea Mungu peke yake. Na kama Mungu ataruhusu iue, huwa inakufa, kunajitolea kama mwanakondoo. Ndio maana tunaona watumishi wote wa Mungu vizazi mbalimbali wameuawa kama kondoo wa kuchinjwa, na waliowaua ni wanadini wenzao. Hata Yesu aliuawa na wanadini wenzake. Hata Habili aliuawa na Kaini, mwanadini mwenzake. Hata mitume waliuawa na wanadini wenzao, kwa maana ya Mafarisayo, Masadukayo, Wanadharayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Muuza nyanya adui yake sio muuza embe. Muuza nyanya adui yake ni muuza nyanya. Muuza embe adui yake ni muuza embe, kwa sababu watatingana biashara. Nenda kwa kina mama wanapouza mchele uone wanavyong'ang'ania mteja. Lakini kama mmoja angekuwa na biashara tofauti na ile, kusingekuwa na kunyang'anyana. Amina. Kwa hiyo Ukristo adui yake ni wale waliojiita Wakristo na kumbe sio Wakristo. Hivyo ndivyo imekuwa vizazi vyote. Mungu na tusaidie sana. Kwa hiyo kuijua kweli ni ipi, haina ugomvi, haina kupigana kimwili, haijiungagi na mamlaka iliyoko duniani, dola. Kanisa la kweli la Mungu aliye hai huwa hajiungi na dola, lenyewe ina mambo yake ya kimungu. Amina. Lakini kanisa la ulimwengu huwa imeungana, imefunga ndoa pamoja na dola, na huwa inapata usaidizi kutoka kwa dola ili iweze kuwa watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu hawashtaki kwa dola, wenyewe huwa wanamlilia Mungu wao peke yao, na wakikosa msaada kutoka kwa Mungu huwa wanauawa, lakini hata wakiuawa bado ni ushindi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuweka msingi hivyo ili tuanze somo letu. Sisi kwa imani ni Wakristo peke yake, hatuna jina jingine, si Katoliki, si Moraviani, si Assemblies, si TAG, si Sabato. Sisi ni Wakristo, Wakristo wa Biblia. Na ukitaka utupate, naweza kukuambia tu mahali utatupata. Pata akina Petro alikuwa dhehebu gani? Ukilipata ndio tuko hilo. Kina Petro, akina Mathayo walikuwa wanaitwa wanani? Kwa imani waliitwaje? Jina lao waliitwaje? Hivyo ndivyo tunavyoitwa. Kwa maana imani wakati huu ni kurejesha mioyo ya watoto kwa baba zao. Ni waamini wa leo wawe na imani kama baba wa mitume kule, wale mitume, kanisa la kwanza lilozinduliwa Yerusalemu siku ya Pentekoste. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Waliamini Mungu mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Haleluya. Hawakuamini Mungu nafsi tatu, waliamini Mungu nafsi moja aliyejidhihirisha mara tatu, kama Baba, kama Mwana, kama Roho Mtakatifu. Mungu yule yule. Mungu natusaidie sana. Mnampenda? Waliamini ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa maji mengi, kwa kuzamishwa, sio kwa kunyunyiza. Hivyo ndivyo kanisa la kwanza lilikuwa na daima litakuwa hivyo. Liliuawa zamani za giza, lakini mwishoni linatokea tena. Mungu nawabariki sana. Amen. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kujitambulisha hivyo. Mimi au kwa kanisa hili tunahubiri popote, hajarishi ni wapi, Maadamu mazingira yamepatikana kuhubiri, tunahubiri. Hatuhubiri wafu, hatuna ibada za wafu, tuna ibada za walio hai. Kwa afe mpagani, afe Mkristo, afe MTG, afe Moraviani, afe Msabato, kama hawafanyi ibada tualikeni, tutafanya. Kwa sababu sisi hatuna habari na yule mfu, ila ile tukio la kufa limekusanya watu ambao sisi tutawahubiri. Jina la Bwana barikiwe sana. Afe jambazi, afe mwizi, afe malaya, afe yeyote yule, kama hawataki kufanya ibada wakatualika, tutahubiri Injili. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa sababu sisi hatuna maneno ya kutamka juu ya maiti. Hatuna mahubiri ya kuhubiri maiti itoke mahali fulani ende mbinguni. Maiti imemaliza muda wake, huwa haihusiani na ibada ile. Ile ibada huwa haihusu maiti. Maiti hata haisikilizi. Kwa hata hatuji kanisani ili watuimbie tutakapokufa. Wala hatuji kanisani tupate kiwanja pa kuzikwa. Tukifa tuzikeni popote, lakini tayari tulishakufa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ukituzika popote ni sawa, viwanja vya wapagani sawa, viwanja vya serikali sawa, viwanja vya dini sawa. Kikubwa tulishamwamini Yesu Kristo. Wewe tuzike popote. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amen. Wala hatutarajii ibada fulani waimbe wakati nimekufa ndio naenda mbinguni. Hata ningezikwa kimya kimya, hata ningezikwa bila sala yote, bila wimbo wote, sijapotea. Kwa sababu nikiwa hai niliyatoa maisha kwa Kristo, na hilo la tosha. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Watoto wa Mungu hufia popote, haijalishi ni wapi, lakini maadamu wako katika Mungu huwa haijalishi. Mnampenda? Amen. Yesu alipokufa hakukuwa na wimbo wa kwaya. Alizikwa na wafanyabiashara wa mjini, na alizikwa kimya kimya, bila kwaya, bila wimbo, bila sala. Na hiyo haikumfanya kwamba amepotea. Yeye alikuwa ndio mkombozi mwenyewe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Watumishi wengi wa Mungu wameuawa vifo vikatili sana, na waliondoka wakati mwingine bila hata kwaya yoyote, bila hata wimbo wote, bila hata mtumishi yoyote wa kusoma maandiko wanapozikwa, lakini hata hivyo walienda mbinguni. Mungu atujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amina. Kwa hiyo kwa imani sisi ni Wakristo, na huwa tunaheshimu kila dini wanaodai ni Wakristo, kwamba tusemezane kwa maandiko. Huwa hatujai hasira, huwa tunajaa upendo kusudi tujifunze maandiko. Hatubishani kwenye maandiko, ila huwa tunajifunza. Tuweza kutofautiana mitazamo tungali tunapendana. Amina. Tuweza kutofautiana mitazamo, lakini sio maadui. Sisi ni ndugu. Adui yetu ni moja tu, ni Ibilisi. Ndugu yako yeyote yule, hata wa dhehebu gani, sio adui. Wote wa madhehebu sio adui zetu. Wao ni ndugu zetu, ila adui amepotosha akatutenga undugu. Na ujumbe huu umekuja kukusanya ndugu. Tuwe ndugu moja kwa mwingine, tuwe marafiki moja kwa mwingine, tusiwe na chuki wala maghadhabu, bali tufurahiane moja kwa mwingine. Ndugu yangu, wewe umelionaje hili? Maana Biblia ni moja, Mungu ni mmoja. Amina. Amen. Mwokozi wetu ni mmoja. Wapi tunatofautiana? Ukweli uko wapi? Kila mtu athibitishe kwa vigezo vya neno. Alafu baada ya hapo mwishoni, hata msipofikia maafaka, mnaombeana. Na Mungu anayeokoa atamfunulia yule ambaye yuko nje ya utaratibu. Au kama wote tuko nje ya utaratibu, maadamu tunajitahidi kutaka ukweli, Mungu atatufunulia. Bwana atujalie sana. Ni baba yupi mwema ambaye ataona mtoto wake anajaribu kuvaa jacket lakini hajafanikiwa kupata mkono, lakini mtoto yule hajatulia, maana anajitahidi, anaendelea kujitahidi kutafuta mkono wa jacket uko wapi? Baba mwenye huruma hatavumilia jambo hilo. Atashuka na kwenda kuchukua mkono mdogo wa kadogo na kuulengesha kwenye mkono wa jaketi, kisha kumfanya avae, kwa maana amejua huyu mtoto anahangaika, anataka kuvaa. Ndivyo ilivyo maisha yetu ya Ukristo. Tunataka kuvaa jaketi la wokovu. Ndio tunajaribisha hivi na hivi, tuweze kutofautiana mitazamo, lakini Mungu aonaye anajua nia ni nini. Yeye atatuma mkono wenye nguvu tulengeshe mpaka kwenye lengo. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mnampenda? Amen.
Baada ya kufahamiana hivyo, maana kila kusanyiko likikusanyika huwa ni geni kwa mhubiri. Najaribu kuwapata, najaribu muwe marafiki wote na mnipate vizuri. Kwa hiyo nimetanguliza utangulizi ili tuwe marafiki na mnipende na niwapende ili tuhubiriane, ndipo mambo yatakuwa matamu kwa harusi hii. Amina. Nikuombe ndugu dada yeyote, mwenzangu wa imani yoyote, usikae ukiwa na msimamo wa dini yako. Jiachilie, ujifunze pia kwa wengine, ndipo utajua ukweli ni upi. Utajua umeshika ile ukweli, labda utajua umeshika ile ukweli ukazane kuishikilia. Wakati mwingine utajua umeshika sio, uachane nayo ushike ile kweli. Unaambiwa hivi, Mwafrika hakujua ni mweusi, hakujua ngozi yake ni nyeusi, ni hadi alipokutana na mzungu ndipo akagundua ngozi yake ni nyeusi. Lakini kabla ya mzungu yeye hakujua rangi yake ni nini, alijua yupo kama yupo. Mzungu alipotokea ndipo akagundua ngozi yake ni nyeusi. Kwa hiyo hujajua jambo hakika la jambo mpaka ukutane na kitu kicho kinyume na vile umezoea, ndipo utapata kujifunza. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mnampenda. Hujapata mwalimu isipokuwa kuna wajinga mahali fulani. Hujapata daktari isipokuwa kuna wagonjwa mahali fulani. Sifa moja nzuri yabidi dhihirishwe na sifa mbaya upande wa pili, na ndipo unapata kitu cha kweli. Ilibidi kuwepo na Mungu, haleluya, ili shetani awepo. Kwa shetani asingekuwepo kama hakuna Mungu. Hakungekuwa wema, ubaya usingekuwepo. Kusingekuwa na dhambi, haki isingekuwepo. Kwa hiyo dhambi ni haki iliyopotoshwa na uongo ni ukweli uliopotoshwa. Ibidi kuwe na ukweli ili uongo uje upotoshe ukweli, ndipo itwe uongo. Ibidi kuwepo na noti halisi ya kweli ili bandia ipatikane, kwa maana moja ni photocopy ya nyingine. Na ilibidi kuwe na dini ya kweli ya Mungu ili ya uongo ipatikane. Na ndio maana akasema kutakuweko na makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kwa nini kuna manabii wa kweli na wakristo wa kweli? Sasa watu mara nyingi wameng'ang'ania tu ya uongo, ya uongo, kile kinachotokea ya uongo. Sasa na ya kweli iko wapi? Sasa niko hapa mimi kuwaletea Ukristo wa kweli na nabii wa kweli. Kama kutakuwa na makristo wa uongo tumewaona, manabii wa uongo tumewaona, lakini sasa mimi na ujumbe wa Mkristo wa kweli na nabii wa kweli. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Na kwa nini na biashara kuuza kitu feki wakati mbingu zimejaa original? Nachukua original na ileta, hata wasipoitaka bado original inabaki ni original. Amen. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Ukweli ni ukweli, hata wakiupinga ukweli unabaki ni ukweli. Wala haimkomeshi Mungu kikataa kuamini, ila inakukomesha wewe usiamini, kwa maana Mungu yadumu kwa kuaminiwa. Haijawahi kumkomesha Yesu alipomkataa Mafarisayo, walipomkataa Waisraeli ambao ni Wayahudi, haikumkomesha. Aliendelea kuwa Mungu mpaka leo ni Mungu. Kwa hiyo haikomeshi Mungu, inamkomesha yule asiyetaka. Kama leo asubuhi ningeamka niseme jua halipo, ningekuwa najipumbaza. Hata hivyo jua lingeangaza. Hata ningie gorofa ya chini nifunge madirisha yote, gorofa zinaenda juu. Sasa mimi niingie handaki ya chini nifunge na madirisha, nasema hakuna jua, ni giza, bado jua litaangaza. Kwa hiyo anayejipumbaza itakuwa ni mimi mwenyewe. Jua lipo, kama jua lipo tutangaze jua, tutangaze nuru ya jua. Kwa nini tuchukue feki wakati original ipo? Nami nina original hapa, ndio maana ninajiamini kabisa nikisimama hapa. Najiamini kabisa kujibu kila swali. Najiamini kile ninachoshikilia kwamba ni ukweli, kwa maana kimethibitishwa na Mungu. Bwana tujalie sana. Somo langu asubuhi ya leo, baada ya kuwekana sawa namna hii, itakuwa ni maisha ya ndoa baada ya kufunga ndoa. Ndio somo langu. Nishawahi kuwa nalo, nataka niwe nalo hapa tena. Maisha ya ndoa baada ya kufunga ndoa. Wengi huwa wanafurahia kufunga ndoa, lakini hawajui mziki ulioko mbele. Ni namna ya kuishi hiyo ndoa. Na hapo ndipo wengi wamefeli. Ndoa nyingi zimefungishwa vizuri, lakini maisha yakagoma. Maisha yakakataa, hawakuyaishi yale waliokuwa wanakiri mimbarani au madhabahuni, wakaenda kuishi kinyume cha neno vile ambavyo walikuwa wanataka iwe, lakini wao wanaenda kuishi kingine. Basi hicho ndicho nataka nihubiri leo, maisha baada ya kufunga ndoa. Kuna maisha. Ndugu yangu Musa Mashati na dada Wema, Wema nani? Wema Mgonde. Oh, Wema Mgonde. Ndugu Mashati na dada Wema Mgonde, kuna maisha baada ya tukio hili. Kuna maisha baada ya uchumba. Mmekaa kwa uchumba muda mrefu sana mkipendana, kila mtu alikuwa amekunja kucha zake, hajulikani kwa mwenzake sana. Anachojulikana ni kutenda mema tu na kuongea kidogo tu basi. Sasa mwaenda kuishi pamoja muda mrefu wa siku zote za maisha yenu hapa duniani mpaka Yesu aje. Kwa hiyo amina, au mpaka maisha yenu yatakapokoma hapa duniani. Amina, kama Yesu atakawia kunyakua kanisa lake. Sasa mtajuana vizuri zaidi. Wema hayuko vile ulivyokuwa umemchumbia, wala dada Wema Musa hayuko vile alivyokuwa amekuchumbia. Vile mlikuwa mnaonana dakika chache mlizoruhusiwa kuongea. Sasa Musa hayuko vile, wala Wema hayuko vile. Ndio baada ya kuishi naye kwa muda fulani ndio utamjua Wema yukoje, na Wema atakujua Musa ukoje. Ndipo hapo mnapaswa mpendane sana baada ya kujuana. Huyu ana madhaifu gani na mazuri yepi, na huyu na huyu, kila mmoja ajue mwenzake yukoje, afu ajue jinsi ya kuishi naye kwenye hayo madhaifu alionayo na kwenye hayo mazuri alionayo. Na hapo ndipo misuguano huwa inaanza, lakini kwa Mkristo ambaye anafundishwa neno vizuri, huwa ndipo anaishi vizuri baada ya kumjua mwenzake. Hata Mungu hujamwabudu vizuri bila kujua tabia yake. Yabidi umjue Mungu ni nani, yukoje, anapenda nini, anachukia nini, ndipo utamwabudu katika roho na kweli. Huwezi kuabudu kitu usichokijua, utaabudu kinyume cha mapenzi yake. Ukifahamu tabia yake, na Biblia inamdhihirisha Mungu, inadhihirisha tabia yake. Ndio maana tunasema Mkristo anapaswa kuisoma Biblia mara kwa mara ili amjue Mungu anayemwabudu, tabia zake ni zikoje, na anaabudiwa namna gani, na anapenda nini na anachukia nini. Bwana anatujalie sana. Amen. Bwana Yesu nawabariki kwa wingi. Mwampenda? Amina. Maisha baada ya ndoa. Amen. Kuna maisha yanayotakiwa yaishiwe baada ya kufunga ndoa. Nataka nizungumze nanyi mchana huu wa leo. Niombe maharusi waje mbele, niwe naona, wasinione mkisogoni. Nataka niwe naona mbele. Niombe usaidizi, maharusi waje hapa mbele. Nataka uweze kuhusia mtu anakuona kisogoni. Nataka niusie mtu tunaonana ana kwa ana ili aingie vizuri. Kuna mahusiano fulani ya mtu anayezungumza na yule anayesikiliza. Hata ni redio ukifungulia na mtu akakukinga mbele, haiji. Unataka unaiona redio. Sauti inapotokea yaonekana kuna mawasiliano fulani ya kibinafsi ya sauti inapotokea na yule anayesikiliza. Kwa hiyo nataka wawe hapa mbele zangu niwe nawaona nao wawe wananiona ili yaingie vizuri. Kwa sababu neno la Mungu ni mausia kwa mwanadamu na unapaswa uyasikize na kuyaishi. Mungu nawabariki sana. Mnampenda? Leo hii ilikuwa tu nije na ndugu Mashati na dada Wema na wapambe wao. Hawa tu, na ambao walikuwa walengwa ni hawa tu wawili. Na ilikuwa niwafungulie Biblia hivi na niwasomee tu wakiwa na vibali vya wazazi wao kwamba wameruhusu ndoa ifungwe, na ningefunga kwa kibali cha wazazi. Lakini badala yake na ninyi wengine wote mmeamua kuja, tuje tujumuike, tuone wanavyohusiwa. Tuone Mungu anawaambia nini watu hawa. Alafu tukawaone maishani wanavyoyaishi hayo Mungu amewahusia. Wakati huo huo na sisi tumejiweka kwenye 18 ya Mungu. Kwa maana na sisi tutasikiza za kwetu zikoje. Haleluya. Tunaposikia mahusia haya tutagundua tulikosea sisi wapi. Alafu itatusaidia kurekebisha na za kwetu. Si ndivyo wapenzi? Amen. Mungu nawabariki kwa wingi. Amina. Kabla hujampa mtu kitu yabidi umpende kwanza. Na kama unamchukia hutampa kitu kizuri. Yabidi umpende kabisa. Naye alitupenda kabisa, Mungu alitupenda kabisa, upendo wa upeo, hata akamtoa mwanawe wa pekee. Haleluya. Akamtoa awe sadaka kwa ajili yetu ili atulipie deni ya makosa. Ni kwa sababu alitupenda kwanza. Amina. Nami nawapenda wapenzi, kama mhubiri mdogo kati ya wahubiri, nawapenda ili niwaletee kitu kizuri ninachoamini kwamba kitawasaidia.
Mungu nawabariki sana. Amen. Kwa hiyo ndoa ni kitu cha thamani sana ambacho Mungu amekithamini sana, lakini mwanadamu bahati mbaya hajakichukulia uzito. Ndoa ndio iliyotuleta duniani sisi wote hapa. Bila ndoa hakuna wanadamu duniani. Alisema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Ni wanandoa hao. Mungu alipoumba kwa kuanzia tu kuumba mwanadamu, aliumba ndoa. Aliumba mume na mke. Mwanzoni akimuumba, haleluya. Mwanzoni akiwaumba katika hali ya kiroho, mume na mke katika roho. Haleluya. Alikuwa ni mtu huyu mmoja akiwa mume na mke. Na akamdhihirisha kwenye umbo la mwanaume akiwa Adamu mmoja, lakini ndani ni mume na mke. Sijui kama tuko pamoja. Soma kitabu cha Mwanzo 1:26, utaona Mungu ameumba wa kiume na wa kike, lakini wakiwa watu roho, hawashikiki, hawana mwili, ni roho, lakini ni mwanaume na mwanamke akiwa mtu. Mwanzo 2:7 anamdhihirisha kwenye mavumbi ya ardhi, anaumba umbo moja, afu zote zile mbili anazichomeka ndani. Tukampata mwanadamu Adamu, lakini akiwa mme na mke, sio kwa jinsia, bali kwa tabia ndani ni watu hawa wawili, lakini kwa kudhihirisha akadhihirisha jinsia moja, mwanaume. Mbele ya safari anasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu hakwenda kuchukua udongo mwingine, alichukua pale pale, kuonyesha yule wa pili alikuwa pale pale. Akachukua mfupa katika mifupa ya Adamu na nyama katika nyama za Adamu. Haleluya! Hiyo nyingine aliiacha ije ifunguliwe kwenye muhuri wa saba, na roho katika roho ya Adamu. Amina. Kwa sababu roho ilikuwa ndani ya Adamu, na Adamu alikuwa na zote mbili. Kwa hiyo Mungu alichofanya akaondoa roho nyenyekevu ya Adamu na roho pole ya Adamu na roho ya haya ya soni ndani ya Adamu akaitoa, akaiweka kwenye mwili wa pili. Afu roho yenye ujasiri, haleluya, na yenye mamlaka na ya uongozi akaiacha kwenye ule mwili wa kwanza, na akasema huyu ni kichwa cha huyu. Ndio utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliumba wa kiume na wa kike, na akampa mamlaka kuwa kichwa wa kiume na wa kike awe mtiifu kwa wa kiume. Leo dunia imeingia giza, inapindua kichwa miguu juu, kichwa chini miguu juu. Wanajaribu kufuta hiyo Mungu aliyoiweka. Huwezi kufuta mfumo wa Mungu. Mfumo wa Mungu tabaki kuwa mfumo wa Mungu. Acha siasa zicheze kama siasa na neno la Mungu licheze kama neno la Mungu. Sisi kwenye mimbara hatuzungumzi mambo ya siasa, wala siasa isizungumze mambo ya Mungu. Wazungumze ya siasa na sisi tuzungumze mambo ya Mungu. Kwa hiyo kwa upande wa Mungu, Mungu kichwa ni mwanaume. Huwezi kaipindua hiyo, na itadumu hivyo, kwa kuwa Mungu mwenyewe ni kichwa na kanisa ni mwili, na kichwa ni mwanaume lakini mwili ni mwanamke. Na ndio maana leo namuona Musa uko kichwa wazi, lakini mwenzake amefunika kichwa kuonyesha hana kichwa, kichwa ni wewe. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Hivi ndivyo Mungu ameweka utaratibu. Lazima kuwe na kichwa kinachoongoza na hakuwezi kuwa na vichwa viwili. Chochote chenye vichwa viwili hakitajua kielekee wapi. Kuna kichwa hiki kimoja. Mungu nawabariki sana. Mnampenda? Amen. Kwa ndoa ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu. Ndoa ndio desturi ya zamani sana ulimwenguni. Ndoa ilitekelezwa kwanza na kuidhinishwa katika bustani ya Eden na Mungu mwenyewe. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Amina. Kwa wale wa ujumbe, na nukuu ujumbe wa kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwake, aya 67. Ndoa ni ya heshima. Mwanaume anamuoa mwanamke ni jambo la heshima. Hilo lilianzishwa na Mungu. Bali inapokuja wakati mwanaume atamchukua mke wa mtu mwingine na amtwae kijana mwanamke na mwanamke fulani, haidhuru yeye ni nani, avunja nadhiri yake ya ndoa, na kufanya jambo hilo si halali, ni dhambi mbele za Mungu. Na Biblia inazungumzia jambo hilo na kulipinga kwa ukali sana.
Sasa angalia, hiyo inasema hivyo, ndoa Mungu alianzisha hiyo huko Edeni, bali yeye hakika alilaani uzinzi. Bwana tujalie sana. Mungu amelaani uzinzi. Uzinzi ni jambo lile lile ambalo linatendwa kwa haki, lakini likishapotoshwa linaitwa uzinzi. Ni jambo la haki lililopotoshwa. Kwa uzinzi ni tendo lilokuwa liwe la haki, lakini linapotoshwa kwa sababu unamtwaa mtu ambaye sio mke wako. Alafu hilo jambo linaitwa uzinzi. Mungu alitaka uwe na wakwako mwenyewe, na jambo hilo Mungu akalihalalisha, linakuwa ni jambo la haki na la kuleta uhai duniani. Bwana atujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Ndoa ina misingi. Ndugu Musa, ndoa ina msingi. Chochote kicho imara kina msingi. Hata hii jengo tulimo ndani yake ina msingi. Kitu kisicho na msingi kitaeleaelea, hakijui kikalie wapi. Ndoa ina msingi. Msingi wa ndoa sio pesa, sio utajiri. Msingi wa ndoa sio elimu. Msingi wa ndoa si jambo lolote jingine lolote mbali na upendo. Msingi wa ndoa ni upendo. Amina. Kabla hujapeleka chochote familia yako ipeleke kwa kina Wema, ulimpenda kwanza Wema. Kabla hujamzungumzia Wema neno lolote, ulimpenda kwanza. Kwa msingi wa jambo hili lote tuko hapa ni upendo. Amina. Ikisaidiwa na imani na uaminifu. Kwa hiyo upendo unaendana na imani pamoja na uaminifu. Nikupe tu mfano utanielewa. Kuna upendo wa maumbile ya kawaida tu. Nikichukua upendo wa mzazi, mama mzazi, jinsi mama anavyompenda mtoto wake, mtoto humpenda mama naye kwa kuanzia. Na kuja duniani tu anapapasa, anapata maziwa ya kunyonya. Na mama anampenda mtoto tangu akiwa tumboni. Kwa hiyo jambo lote ni upendo. Ni upendo ambao huna namna ya kujitenganisha kwao. Upendo wa uzazi. Unamwamini mama hivi kwamba chochote akikupa sio sumu, kwa sababu ni mama. Na imani hiyo inaumbika kwa sababu ya upendo. Kwa upendo huleta imani. Jina la Bwana barikiwe sana. Na kama unampenda mtu na una imani naye, utakuwa mwaminifu kwake, kwa sababu hupendi kumuudhi. Upendo huwa hauumizi. Upendo hufadhili. Upendo hufurahia ukweli. Upendo hufunika wingi wa makosa. Upendo unaleta imani. Unajua mwenzako hawezi kukusaliti kwa sababu anakupenda. Baada ya kujua anakupenda. Na hata kama adui angemchezea akosee, bado unajua anakupenda. Lakini kama angelifanya jambo hilo makusudi, anakusaliti makusudi, hata akisema anakupenda ni muongo, kwa sababu matendo yanakataa. Ukiwa unampenda mwenzako hutamuumiza kwa vyovyote, hata iweje, kwa gharama yoyote, hata kahaba kuvamie vipi, hutalitenda. Hata kama unajua mwenzako atakusamehe, hutalitenda kwa sababu unampenda na hutaki kumuumiza. Tunampenda Yesu hivi kwamba hatuwezi kumtenda dhambi kwa makusudi, hata iweje, hata shetani tutege vipi, hata kama tungekosea angetusamehe. Hata hivyo hatutendi kwa makusudi, hatutaki kumuumiza Bwana Yesu. Bwana anatujalie sana. Ndivyo walivyo wawili wapendanao. Hatungewatenganisha, mmoja mpeleke mashariki mwingine magharibi, bado wangali wanapendana. Watakuwa mwaminifu mmoja kwa mwingine kwa sababu wanapendana. Nazungumzia upendo wa kweli, upendo wa dhati. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Acha tu hii, mtu anakuambia anakupenda, anakupenda, lakini unaona hata hakupendi. Kwa nini? Matendo yake anayokufanyia ya kukumiza yanadhihirisha hakupendi. Wakati mmoja nilikuwa naeleza hivi, Niko na mke wangu. Wakati mwingine mimi huwa nakuwa na masomo na mhubiria mwenzako hapo hapo, mwenzangu tunapozungumza na mhubiria. Sasa biara anasema, akasema lakini yani fulana anavyompenda mke wake, anampenda sana hata kama ameoa mke wa pili yule aliyeoa, lakini anamtunza wa kwanza sana, na chochote akipata anatangulia kwa wa kwanza, alafu ndiye anakuja huyu wa pili. Nikasema hampendi. Angempenda singemuoea mke wa pili. Hata ampe. Nikasema hii anayompa ni wanaweza kujifanya nini? Kujibaraguza. Anajikomba komba tu ili kwamba kama vile amliwaza sifuatilie mambo yake. Lakini hakuna dada, hakuna gauni la kutosha mume wako akupe huko amekusaliti. Hakuna. Hakuna pesa za kutosha akupa kufariji huko amekusaliti. Hakuna chochote atakupatia kikufariji kama amekusaliti. Hakuna. Hakuna, hakuna. Hakuna hata kununulie nini. Jambo kuu baya ambalo amekukosea ni kukutafutia mke mwenza. Hiyo ni ishara hakukupenda. Hata angekupiga busu kwamba nakupenda, mwambie busu la Yuda. Japo huwezi kumwambia moja kwa moja, lakini ajue hilo ni busu la Yuda. Tuko pamoja? Yuda alisema anampenda Yesu, hata hakumpenda. Alienda upande wa pili akamsaliti. Afuka kaja akasema, oh Bwana, oh Bwana, shalom. Akambusu Yesu. Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adam kwa kumbusu. Kwa hiyo leo kuna mabusu ya Yuda mengi sana. Mungu natusaidie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kama wahubiri, huwa tunahubiri watu tukijua kuna wanaokupenda na wasiokupenda. Hata hivyo tunahubiri wote. Mwingine atakuja kukupatie au mchungaji asante sana kubusu, huku unajua anavyokuishia sio. Lakini inabidi uipokee kama Yesu alivyoipokea. Na alimwita Yuda rafiki. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo ndoa, hebu nirudi. Ndoa ni kitu cha msingi sana. Namaanisha ni kitu cha muhimu sana na ni jambo zito sana. Lichukulieni kwa uzito jambo la ndoa. Mungu amelichukulia kwa uzito. Ndio maana sasa ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kulala kwenu kuwe safi, kwa maana wazinzi na waasherati Mungu atawahukumia adhabu. Malazi yenu yawe masafi. Tukiwaleta hapa wawe safi. Amina. Tukiwaunganisha hapo ndoa yao idumu kuwa safi. Kwamba tunawaleta hapa hawajawahi kujuana. Kama walishawahi kujuana ni afadhali waahirishe hapa, kwa sababu maneno yanaenda kusoma yatawahukumu. Wanatakiwa wakija hapa wawe hawajawahi kukutana. Ndipo wanaomba ruhusa mbele za Mungu, wanaomba ruhusa kwa kanisa, wanaomba ruhusa kwa wazazi. Hiyo ndio heshima ya ndoa. Huenda shetani aliwachezea sana wakiwa vijana matineja huko, huyu akaharibu huko na huyu akaharibu huko, lakini wawili wanapokuja hawajawahi kuharibiana, ni ndoa takatifu. Ila kama walishawahi kukutana, hatufungishi. Na tukifungisha wametudanganya, inakula kwao. Naona ilivyo neno la Mungu. Hatuji kufurahishana hapa. Twaja tukiwa serious na mambo ya Mungu. Mungu sio babu kizee wa kutania. Mungu ni Mungu mwenyezi. Mungu sio mjomba wa kuchezea na kuchekacheka. Mungu yuko serious na neno lake. Haleluya. Mungu haoni shida kuteketeza wote, apate tu mmoja aliyemwamini. Na hata akimkosa yuko tayari kufuta wote, akaumba wengine. Yeye ni Mungu. Malaika walishawahi kumwasi, malaika theluthi mbili wakamwasi Mungu. Uliona alivumilia? Aliwafukuza na akawatengea jehanamu mpaka leo, na ameshawahukumu. Hata hajawapa nafasi hata ya kujitetea, na walishahukumiwa pamoja na shetani wao. Kwa maana Biblia inasema jehanamu iliumbwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Malaika waliomfuata shetani wameshahukumiwa na shetani.
Na Mungu hakuona shida kubaki na theluthi moja. Hata nayo ingeasi angeifukuza na angeihukumu na angeumba wengine. Haoni hasara. Alishawahi kuteketeza miji miwili yote mikubwa zaidi ya Dar es Salaam, akaokoa watu watatu, Lutu na mabinti zake. Haonagi shida. Unasikia mtu anasema hivi, Mungu atahukumu watu wote hivi? Alishawahi kuhukumu dunia nzima, akamwokoa tu Nuhu na kizazi chake. Yeye haonagi shida. Yeye anachotaka ni utii neno lake. Mungu hulijali sana neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo ni vizuri ushikilie neno la Mungu bila kujali nani atasema nini. Bwana natujalie sana. Napenda watoto waaminifu ambao kama wamekosea wanajiweka wazi ili Mungu awasamehe. Na Mungu alivyokijiweka wazi ukanyenyekea, kama amekosea anakusamehe. Na akishakusamehe usirudie kuwazia wazia makosa uliyofanya. Endelea kusema asante kwa rehema aliyokupatia. Bwana anatujalie sana. Na watu wengi wao wanasamehewa na Mungu, lakini wao hawajisamehe. Ndio shida nyingine tena. Watu wengi hawajisamehi. Mungu akishakusamehe, amekusamehe. Mungu hayuko kama sisi wanadamu na kama roho ya Kihindi. Muhindi akikupa kitu mkikosana na nyang'anya. Yeye Mungu hafanyagi hivyo. Akikupa kitu hata mkikosana utabaki nacho, lakini mmeshatengana. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Lakini na Mungu ukikosea, ukimwomba msamaha, akikusamehe, amekusamehe. Na anamaanisha kukusamehe. Unasema najueje nimesamehewa kosa langu nilotenda? Kama utasikitika kwa kumaanisha, ukaumia kwa jinsi ulivyokosea, ukajikuta ulikosea na ukasikitika kutoka kilindi cha moyo, ukapata huzuni kabisa ndani na kujiona upumbavu wako, hiyo hali ilipokujia kusikitika, ndipo ulisamehewa. Mungu hapitishi damu ya mwanae kwenye macho makavu yaliyokosea, afu natafuna peremende, afu naomba msamaha. Yaani hapo sasa unatafuna uko bla bla, oh Bwana, wajua mimi ni mtu wako, nisamehe kwa kosa nilotenda. Wewe ni Mungu mwema sana. Mungu hanaga ujinga wa jinsi hiyo. Ukikosea na ukagundua ulikosea na unasikia kama ni kufa ungekufa tu, na ukafika mwisho na ukamaanisha, Mungu anasamehe. Na kesho likihubiriwa kosa lile umelitenda, usiwazie tena ni lako, linahusu mtu mwingine, wewe lile lilipita. Lakini usiombe msamaha ukarudia tena kosa lile lile. Anasema toba yenu iambatane na matendo yenu, matendo yathibitishe toba yenu. Mungu atusaidie sana. Oh Bwana tubariki sana. Amen. Naenda polepole kidogo ili mpate kuelewa vizuri. Kwa ndoa ina misingi thabiti. Msingi mkuu wa ndoa ni upendo, ndugu yangu na dada mlioko hapa, ni upendo halisi wa kweli. Ndipo inaambatana na imani na uaminifu. Hebu tuje Waebrania mlango wa 3, ujumbe wa nabii, aya 7. Karibu dini pekee na wokovu tulionao na upendo ni mambo yaliyopo miongoni mwa wale watu halisi wataua. Narudia tena. Karibu dini pekee na wokovu tulionao na upendo ni mambo yaliyopo miongoni mwa wale watu halisi wataua. Unajua Biblia ilisema ya kwamba hayo yangetukia. Kusanyiko linasema amina. Ndiyo, ninyi wasomaji wa Biblia nimewasikia mkipaza sauti amina. Pia ninyi wahudumu huko nyuma. Hiyo ni kweli. Upendo utakuwa mbali sana katika siku za mwisho. Upendo pekee ambao utasalia ungekuwa kati ya wateule wa watu wa Mungu. Baba atamchukia mama, mama atamchukia baba, watoto watachukia wazazi, na watu mbalimbali watachukiana. Na upendo pekee utakaosalia ungekuwa tu kwa yule mteule, mteule peke yake. Neno mteule pale linatokana na neno kuteuliwa. Watu wa Mungu walioteuliwa ndio watasalia na upendo. Nataka nikuthibitishie kwamba hii ni kweli na imetimia. Ishara ya kuonyesha upendo haupo ni vurugu ya ndoa unayoiona duniani. Nenda mahakamani, mafaili ya kesi ya ndoa na talaka ni mengi kuliko kesi nyingine zote.
Hiyo ni kuonyesha upendo umepoa. Ndoa zimesalitiana. Wangependana wasingechukiana. Wazia watu hawa sio mjomba, sio ndugu, sio binamu. Kilichowaunganisha kwa kuanzia ni upendo. Wakapendana wakaoana, afu kesho wanaachana. Nini kimepungua? Upendo. Nini kimeondoka? Upendo. Upendo kishaondoka, kwa sababu ndio uliounganisha pale. Kitu gani kinaunganisha tena? Maana sio mjomba, sio binamu, sio kaka mdogo, sio kaka mkubwa, sio dada mkubwa. Kilichokuwa kimeunganisha ni upendo tu. Amina. Sasa kwa kukosa upendo, ndoa za wengi zimeparanganyika. Leo ndoa ni shida. Kupata ndoa ya kweli, ziko chache sana zilizosalia ambazo ni za wateule na ndizo zitakazosalia peke yake. Mungu na tusaidie sana. Na Mungu akisema jambo ndivyo lilivyo. Amina. Kwenye ujumbe wa kanisa na hali yake, hungeweza kupenda chochote ambacho hakikuwa cha asili yako. Kupenda lazima kuungane na upendo. Mume na mke hawana budi kupendana iwapo watafaulu. Jamaa haina budi kupendana kama watafaulu. Kitu cha kupendwa, utatafuta kila mahali kumtafuta msichana awe mke wako ambaye unampenda. Yeye atatafuta ampate mume ambaye angeweza kumpenda. Amina. Unatafuta ukiwa kijana, unatafuta mtu ambaye unampenda, na yeye upande wa pili naye anataka mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo kinachowaunganisha ni upendo na upendo. Yabidi mwanaume apende, apeleke kwa mwenzake wazo, naye mwenzake aweze kulitafakari, amshirikishe Mungu. Kama anampenda aitike, kama hampendi aseme a. Ana haki ya kusema ndio au hapana. Anayemtafuta mwenzake sio wa kike, wa kiume ndiye anayemtafuta mwenzake. Anapeleka wazo lake, anapeleka hisia zake, anapeleka shauku zake, na ndipo yule wa pili naye anafanya maamuzi kama ni ndio au. Ndoa si jambo la kushurutishwa. Ndoa ni jambo la hiari na uhuru wa moyo, kumpata yule ambaye atakuwa mwenzi wako wa maisha yako yote hapa duniani. Wazia, unamchagua mtu atakayekuwa mama wa watoto wako, mama wa familia yako. Mwanaume mwenye akili timamu anayetarajia kuunda familia ambayo ni wacha Mungu watoto wake, atawachagulia watoto wake mama mcha Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana, kwa sababu mama ndiye anayeunda familia. Tabia ya familia inatokana na mama. Mama akiwa si mwema, hutapata familia njema. Mama akiwa malaya, familia itakuwa malaya. Mama akiwa mlevi, familia itakuwa walevi. Kwa sababu mama ana ushawishi mwingi kwa watoto kuliko baba. Kwa maana mama anatangulia kuwabeba moyoni, kisha anawanyonyesha, kisha anawabeba mgongoni, kisha anawalea miaka yote wako na mama. Na muda wote baba anawahi kazini, anarudi usiku, anataarifiwa tu kadogo anaanza kucheka. Kadogo leo amesimama, kadogo anajaribu kutembea. Baba anaona familia yake kwa masaa machache kuliko mama. Mama ndiye anashinda na familia. Kwa hiyo ushawishi mkubwa watoto wanaupata kwa mama. Kwa hiyo tukipata mama mwema mcha Mungu, familia itakuwa wacha Mungu. Chunguza Biblia uone watumishi wa Mungu kwa Biblia wote waliowahi kuwa na sifa njema zilitokana na mama mzazi. Mpate Musa, fuatilia Musa uone tabia zake yote alionayo. Kama kuna jambo jema mtasifu kwa Musa ni kutokana na mama mcha Mungu. Yokebedi mama yake Musa alikuwa mcha Mungu na ndiye aliyeomba mtoto kwa Bwana, kwamba Mungu nipatie mtoto atakayewakomboa Israeli, na Mungu akamsikiza. Haleluya. Akisaidiana na mume wake, haleluya, mume wake Amramu, Yokebedi, wakati anaomba malaika akamtokea na akamjibu kumpa mtoto wa kiume. Na alipompa Mungu akamwongoza amfiche miezi ya kutosha, akaona hata faulu. Mungu akamfunulia, suka kisafina, weka humo mtoto, fanya maombi, tupia mto Naili, nitashughulikia. Ni mama mcha Mungu. Nyuma ya Musa sifa zake zote kulikuwa na mama mcha Mungu. Mpate rais wa Marekani, rais mmoja anaitwa Abraham Lincoln, Alikuwa na mama mcha Mungu. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo nyuma ya kila mhubiri wa kweli kuna mama mcha Mungu nyuma ambaye aliweka ushawishi kwa mtoto. Haleluya. Mnampenda? Kwa hiyo unapochagua mke, chagua mke mcha Mungu ili upate watoto wacha Mungu. Mama akiwa amejaa maombi, ni muombaji, familia yako utapata waombaji. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amina. Amen. Mnampenda? Nitajueje kwamba mtu huyu anampenda mke wake? Sikiliza hii nabii anasema. Maswali na majibu, swali la 168, 250. Hiyo ndio njia ya kumpata mtu anayekupenda. Kuwa mwaminifu ndio njia tu ya kumpata mtu unayempenda. Yaani ukitaka ujue mtu anakupenda kama ni mwaminifu kwako, ndio unajua huyu ananipenda. Ishara ya kuonyesha anakupenda mwenzi wako atakuwa mwaminifu, hata kusaliti. Hakuna kitu kibaya kama kusalitiana kwenye ndoa. Hicho kitu ni kibaya hata kukisikia masikioni. Acha kukiona, hiyo acha kuona tu, kusikia masikioni tu ni kibaya kukisema. Mungu natusaidie sana. Mwanaume huwa havumilii jambo hilo. Ni ngumu kuvumilia. Na ukiona amevumilia, huyo ni mwanaume kweli kweli. Huyo mshukuru Mungu kwamba Mungu umenipa mtu ambaye si wa kawaida, awezaye kusamehe jambo hilo kirahisi. Sisemi hata samehe, lakini si kirahisi. Wazia wapendwa, mke amekusaliti afu anasema mama haina shida. Haina shida, tuendelee tu. Utakuwa punguani. Utakuwa punguani. Lazima likuume. Na lazima likuhamishe kidogo. Lazima likuvuruge. Unasema alishawahi kufanya hivyo? Ndio. Lilimvuruga Adamu. Lilimvuruga vibaya sana mpaka kahama mahali pake. Mpaka kachanganyikiwa. Wewe mtu anaanza kuvaa majani. Alikuwa amevaa nguo za utukufu. Anaanza kuvaa majani, si kuchanganyikiwa. Huko ni kuchanganyikiwa. Vaa hivi tu, vaa hivi. Na huko analia machozi. Hali ni mbaya. Nini? Mama alienda kombo. Alikutana na mtu mwingine upande wa pili, afa akamshawishi kinyume cha maneno ya Adamu. Ni mbaya sana mwanamke kusikiza maneno ya mwanaume mwingine na maagizo ya mwanaume mwingine mbali na mme wake. Dada Wema, haipo hiyo. Haipo. Hivi leo unavaa hiyo shera, kuna mtu aenda kukufunua. Huyo ndiye pekee utamsikiza peke yake. Ikitokea nakupa hili upate kuona uzito wake. Ikitokea baba yako, mama yako, wazazi, mjomba wamekupigia simu na muda huo huo na mume wako amekupigia, unapaswa kama ulikuwa unataka kupokea mama au ya baba, uzizime zote hizo, uzikanseli, usikize ya mume wako kwanza. Ukishamalizana na mume wako ndipo uwarudie kwa wakati wako. Baba ulikuwa unasemaje? Mama ulikuwa unasemaje? Mbona ulifanya hivi? Nilikuwa naongea na mume wangu, nilikuwa namsikiza, kuna kitu alikuwa ananiambia. Ikitokea hata ni mchungaji anakuambia jambo na mume wako akwambia jingine, chukua la mume wako. Nikwambie dada Wema, kanuni za Mungu ziko hivi. Musa atanisikiliza mimi, wewe utamsikiliza Musa. Hivyo ndivyo neno lilivyo. Wewe utanisikiliza mimi kama mchungaji wako, afu wewe utatoa maagizo kwa mke wako na mke wako atakusikiliza wewe. Nikikwambia dada Wema jambo fulani na Musa akakwambia jambo fulani, anavyoliamini chukua la Musa. Mimi Musa ndo tutamalizana naye. Jina la Bwana barikiwe sana. Mimi Musa ndo tutamalizana naye. Na tukimalizana naye, naye atamalizana na wewe. Hivyo ndivyo kanuni za Mungu zimekaa. Wakati Mungu anakuja kwa Adamu wakati amepotea, ulisikia Mungu anasema Hawa, Hawa, Hawa umepotea. Sasa Adam, Adam uko wapi? Ni Mungu na Adam na Adam na Hawa. Jina la Bwana barikiwe sana. Leo watumishi wengi wanavunja ndoa za watu bila wao kujua. Unakuta huyo dada Ni mcha Mungu kweli kweli, ameamini na ni dada mzuri kanisani. Mume wake hajaamini, ana masharti nyumbani. Mama, leo nikukute niko la hela, nakuja na gari nikukute saa 6 hapo. Ah, tuko na ibada, mchungaji amesema tuhudhurie. Utavunja ndoa, utavunja ndoa. Nataka utaona ninachokushauri kama vile kiko kinyume, lakini hivyo ndivyo nakwambia. Nimesema najiamini, najua ukweli ni nini kwa neema ya Mungu. Wewe usiyejua, mtumishi usiyejua, utasema dada njoo ibadani, wewe Mungu kwanza, mambo ya mme. Huyo dada atakutii mchungaji, atakusikiliza, atakosa kumtii mume wake. Yule jamaa atamwacha. Huyu dada utampeleka wapi? Jamaa atamwacha, ataoa mwingine. Na atasema huyu mwanamke ana kiburi, hanisikii. Alishapata mwanaume mwingine kanisani. Kwa atamwacha. Na akishakuacha dada yangu na wokovu wako utajipeleka wapi? Kesho unataka mume, na mume ulimtema kwa kusema unamtii mchungaji, alafu mwisho wa siku unakuwa mzinzi. Imekusaidia nini? Ni vizuri ungemsikiza mume wako, lakini Yesu wako usimwache. Ubaki na Yesu moyoni. Alichokuzuia ni kwenda kwenye ushirika pamoja na wapendwa. Amekuzuia tu ushirika na wapendwa, lakini hajakuzuia wewe kuwa na Yesu. Kwa sababu Yesu hawezi kukuchomolea moyoni. Yesu uko naye hata kama hujaenda ibadani, Yesu uko naye. Uko na Yesu popote. Kitu ambacho hataweza kukuondolea Yesu uliyempokea. Ila atakuzuia kufanya ushirika na wapendwa, lakini hakuzuii kuwa na Yesu. Kwa sikwambii umwache Yesu, ng'ang'ania Yesu huku ukimtii huyo mwanaume na huku ukiwa na Yesu ndani. Alafu peleka shida kwa wapendwa. Mchungaji, niombeeni, huyu jamaa hataki kuniachia nije ibadani, niombeeni. Niko hapa nampikia jamaa sasa nimkute hapa. Nimemtii kama neno linavyosema, watiini waume zenu kwa kila jambo, lakini huku nikimlilia Bwana anisaidie. Ndoa ni kitu muhimu sana. Ndoa inahusiana na mambo ya ibada. Unipate, ndoa inahusiana na mambo ya ibada, mambo ya wokovu yameunganika kwenye ndoa. Ndoa ikivunjika, ibada huna. Ndoa ikivunjika, utaingia kwenye uzinzi. Una ibada hapo? Si heri ungeilinda hiyo hiyo, alafu wokovu baki. Ungeilinda hiyo, na huyo jamaa mpagani kesha angeamini. Wewe litende kwa hekima. Mwanamke mwenye hekima hufumbua kinywa chake kwa hekima. Mwanamke mwenye busara anafungua kinywa chake kwa hekima. Sheria yake iko mbele ya ulimi wake, iko katika ulimi wake, tumeisoma hapa. Maana yake kabla hajafanya jambo lolote, hajatamka neno lolote kwa mume wake, anaipitisha kwenye neno. Anaona atamke maneno gani ili mume wake amwelewe. Mwanamke mwenye busara habwatibwati. Tuna wanawake wa ajabu kizazi hiki, wana maneno mpaka mwanaume unainamisha kichwa, alafu utanitambua wewe mwanaume, utanitambua mimi. Mpaka unasema hiyo roho sio ya kike, huyo mtu amevamiwa. Roho ya kike aliumbwa mwanamke awe na haya, awe na adabu, awe na soni, ainame anapoambiwa au anapokaripiwa, anapokemewa, ainame na kuomba radhi. Hivyo ndivyo aliumbwa mwanamke. Ukikuta mwanamke ni mjanja, macho yako juu juu juu, kavamiwa. Kavamiwa. Mwanaume anakufokea naona foka, umevamiwa. Hiyo ni shida, ni majanga hayo. Yaani kama una mwanamke ambaye anakukazia macho na anafoka, hayo ni majanga. Ni msiba. Una mkosi. Ni mwanaume uliyedhalilika sana na umedharauliwa kupita kiasi. Hupaswi kubishana na mwanamke, ni mwiko. Kwenye neno ni mwiko. Kubishana na mwanamke ni mwiko. Hata kama umemkaripia, pengine Umekosea, yeye atazidi kushuka. Akiwa na hekima atatafuta muda mzuri, wakati una hali nzuri, ndipo akwambie nilikosea wapi, maana ulinifokea huku umenisikiliza siku ile. Ni muda mwingine. Wakati mwanaume anafoka amejaa majazba, muda huo hataki kingine chochote. Hapa anajionyesha wanaume wake na utawala wake na ufalme wake. Mwanaume ni mfalme, na mfalme yeyote atakage amri yake ikosolewe na raia zake. Mfalme yeyote akitamkaga kitu ni amri, anatarajia watu wake watekeleze mara moja. We Mungu anene uanze kubisha, Yesu aongee kitu ubishe, utakuwa sio mwanamke wewe, utakuwa sio kanisa. Yesu akifoka tunapomoka wote chini, tunalia saa, Baba tusamehe, Bwana Yesu tusamehe, tumekukosa we, tumekukosa sana. Hapo mwanaume anafoka, afu kinyenyekea hasira zake zinakwisha. Lakini ukianza na wewe unajua, muda huo sio wa kujitetea ewe dada. Wema, unanisikia? Wakati mwingine unasema kwa hiyo Wakristo nao wanaweza kupata majazba. Ndio, kuna hali za mambo zaweza kupita, mwanaume akakasirika. Mbona Biblia imesema muwe na hasira lakini jua lisifanye? Muwe na hasira, hasira yaweza kuwepo. Amekuonya jambo, amekuagiza jambo, mwanzo anakuagiza vizuri, usi unafanya hili jambo hivi, unafanya hivi, sema sawa. Wakati mwingine kama hujasikia, kesha anakuta hujalifanya, unaendelea kufanya vile umezo, anarudia, nimekwambia hili jambo sifanye hivi, unalifanya namna hii, wewe unaendelea kufanya vile unavyojua wewe. Sasa lakini ishakwambia hunisikii. Sasa mimi ni hivyo hivyo, hata usemeje, we utaona rangi zake. Anataka ajionyeshe yeye ni kichwa. Mwanaume haongozwagi na mwanamke. Haipo. Haipo. Mwanamke akiwa mtawala ni laana. Tena ni laana kubwa kuliko laana zote duniani. Hawa alipoongoza kichwa ndio madhara mnayoona. Ukiwa umesahau, utembelea makaburini uone. Wale waliozikwa mle walikuwa wanadamu wanatembea kama sisi, lakini wamekufa. Shida nini? Ni mama wa kwanza alienda vibaya, alimuongoza baba. Siku moja Hawa akaja, Adam hujui chochote wewe. Nimekutana na mwanamke akaniambia, hii twaweza kula wewe, ulikuwa hujafahamu wewe. Hii tunakula hii. Ameniambia hakika hatutakufa. Wewe ulikuwa umeniambia. Maana wakati Mungu anatoa maagizo Hawa hakuwepo. Alikuwa bado yuko ndani. Aliagizwa ni Adam. Kwa Hawa alipokuja, Adam akamwambia, Mungu amesema tusiale hivi na hivi. Adam akamwambia neno. Kwa lugha nyingine, neno la Mungu kwa Adam ilikuwa ndio maisha. Mungu ametuambia, Hawa mpenzi wangu, Mungu ametuambia tusile hii, tule hii, tufanye hivi, tufanye hivi. Akamwambia neno lote, wakaishi hivyo. Mbele anakutana na mwanaume mwingine anasema, wewe ati matunda yote hamwezi kula, ati lugha ya kuchokoza, kuchokonoa. Sasa yote tuweza kula, ila matunda ya mti wa katikati wa mema na mabaya, wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu amesema tusile watu tusiaguse. Asema, hujaelewa. Mkila mtafumbulia macho, mtakuwa kama Mungu, mtajua mema na mabaya, iko hivi na hivi na hivi, iko hivi na hivi, hakika hamtakufa. Biblia inasema akayaona yanatamanika kwa macho ya maarifa, akatwaa, akala, akampelekea na maana akaenda kumhubiria. We Adamu hujaelewa kumbe wewe. Nimekutana na jamaa anajua kuelezea. We amenifafanulia mpaka nikaona anachosema ni kweli kuliko wewe. Hivi huyo mwanaume anajisikiaje? Kwamba ukiwa mwanaume hapo alafu kuna mwanaume mwingine anampa mke wako maagizo ni matamu kuliko ya kwako. Kwanza hata mwanamke akisema wewe hauko kama wanaume wengine, itabidi mswali, wengine uliwaona wapi? Utaniambia mpaka ukawajua hao wengine mlikaa nao wapi? Maana kwa namna fulani unawajua. Kwa hiyo unanilinganisha na mtu fulani ambao ulishaiva sana. Ndio maana nasema hufanana na wanaume wengine. Hao wengine utaniambia ni kina nani? Na nitakung'ang'ania. Nikuulize, Biblia Ukisoma popote, anayevunjaga ndoa ni nani? Wadada mtanisamee. Nisameheni. Sio mimi, sio mimi. Ni Mungu aliyekuumba. Aliyetuumba mimi na wewe. Yeye kwenye neno lake akasema anayevunjaga ndoa, anayevunjaga nyumba ni mwanamke. Tungemuuliza tu Mungu kwamba ulikuwa unamaanisha nini? Na angetuambia kwa neno lake kwamba alikuwa anamaanisha. Naomba leso nyingine kwenye begi. Na angetuambia alikuwa anamaanisha nini. Nikwambie hivi, mwanaume ni mlaini sana kwa mwanamke mtiifu. Hatunaga shida. Mimi ni moja ya hao wanaume. Kwa hiyo ninachokuambia ambacho niko nacho na wenzangu wako nacho. Hajalishi mwanaume ni mkali vipi na bouncer vipi na mkorofi vipi, kwa mwanamke mtiifu sisi ni dhaifu. Naongea kitu unanitii, nikizungumza fanya hivi unafanya. Sasa usimenimaliza. Usiende na huyo jirani msiwe marafiki, na kweli unakata. Kaa hapa nyumbani, sitakuzoea sokoni, na kweli unakata. Na kwa mkali wapi? Hela zote ni zako. Zote ni zako. Sasa mwanaume ni mgumu kutoa hela, wewe sio mtiifu. Wewe kuna namna. Alafu wadada mnyewe hamjajua jambo fulani. Hebu Mungu anisaidie leo niseme. Unapoenda kwa mwanaume kajifunze anataka nini, hataki nini. Hiyo ndio hamjifunzagi na ndio nashangaaga hiyo. Hivi huko unakoenda kwa huyo jamaa huendi kumbadilisha mawazo. Unaenda kusapoti wazo lake na mipango yake. Sio wewe ukawe kiongozi kama Yezebeli. Yezebeli aliyakinia kwenda kumbadilisha mfalme nani? Ahabu. Akadhamiria moyoni kwenda kumpindua Ahabu na taifa lake, na apeleke miungu yake na dini yake, na akafaulu. Wewe mfalme amekaa ofisini ana machungu, kama mwanamke anamwambia, mbona mfalme leo huna raha? Sasa nataka nichukue shamba la Nabothi. Amekataa. Sasa wewe ni mfalme kweli wewe? Sasa mume wangu kaoge, chakula hiki hapa, nitakupa hilo shamba. Yaani mwanamke ndiye ana mamlaka. Kakaandika barua kwa mkono wake kana kwamba Ahabu ameandika. Kakasambaza kwa wajumbe wote kwamba Naboth amemtukana Mungu, amemtukana mfalme na Mungu. Na kwa sheria za Israeli ilikuwa ni halali Naboth afe huku hana kosa. Lakini ilikuwa ikibainika umemtukana Mungu na mfalme unakufa. Na akaenda kamama kakachukua hela za ufalme za ikulu, kakahonga watu wabaya wa mitaani. Wa mitaani au mahuni ya barabarani. Sasa mwaweza kusema uongo nikawalipa? Sasa wewe shilingi ngapi sema? Kama mwanamke ndo kanapanga mipango. Kakatoa hela wakasema kizimbani, Nabothi akaonekana na hatia, wakamuua bila hatia. Shida mwanamke. Na hakuna mfalme Biblia inasema alikuwa muovu kama Ahabu. Na uovu wake ulitokana na mwanamke muovu Yezebeli. Baba yake Ethbaali alimuua Janu ili amiliki ufalme. Kwa hiyo ni mwana wa muuaji, ni binti wa muuaji, binti wa Kaini muuaji. Baba yake alipola ufalme kwa mwenzake kwa kumuua. Kwa hiyo huyu Yezebeli akawa mkatili naye moyoni kama baba yake, kwenda kupindua ufalme wa Israeli, na akaeneza miungu yake na dini yake, na akawaua manabii wa Bwana. Ndio maana hata Elia mbele analalamika, anasema wameua manabii wako, wamebomoa madhabahu yako, nimesalia peke. Nini? Mwanamke alitawala, na mwanamke akikutawala ni laana. Unasema iko, nitakusomea iko. Iko kwa Biblia, iko kwa ujumbe. Amina. Mnasema Biblia inasema hivyo? Imemkataa hata siwe mchungaji. Imekataa mwanamke asiwe shemasi. Imekataa mwanamke asiwe kiongozi kanisani. Leo madhehebu yanaweka. Madhehebu yanaasi neno kwa kuwaweka wanawake mahali sio pao. Hivi nikiweka mguu hapa kichwani nitakuwaje? Huu mguu ni ukate nichomeke kichwani.
Hata sio kilema, itakuwa ni kituko. Na kata anasema mguu tumeuonea, unakanyaga huko chini, kichwa kiko juu. Au hata mguu nao una haki. Na ukata, afu naenda leo sayansi inaweza kaunganisha, wanachana hapa, wanaunganisha, wanashona, na kuwa natembea mguu uko nao hapa. Hiyo hivyo ndivyo watu wanafanya. Ukisema mwanamke naye atawale, ni kutoa mguu unaweka kichwani. Jambo hilo halipo. Bwana atujalie sana. Fungua pamoja nami Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 2. Alafu nasema kweli Biblia imesema. Wengine tunawasomeaga ndio anashangaa, alafu anashangaa dini yake haijahubiri. Na akipeleka kwa mchungaji anasema wewe sikiza kanisa letu inachosema, sio sikiza Biblia inachosema. Ndio maana sisi ni Wakristo wa Biblia. Kile Biblia imesema ndicho tunashika. Sio kile mtu amewaza. 2 Timotheo, mko pamoja nami? Oh, jina la Bwana barikiwe. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Unasema kuna wengine wanasema hapo ni Paulo bwana. Sasa Paulo anasema sikunena lolote isipokuwa lile Roho aliniambia. Sehemu nyingine akasema ikiwa malaika atatoka mbinguni au sisi wenyewe mitume tugeuke tuhubiri kinyume ya hivyo tulivyohubiri, na tulaaniwe. Malaika mwingine yote akishuka mbinguni anawaka na kuwaka, akaja akahubiri tofauti na maagizo tuliyoyatoa, na alaaniwe. Sasa unachagua ukae chini ya laana au Timotheo nani Paulo huyo mjumbe wa kanisa la kwanza, chini ya nguzo ya moto, kama Musa alivyotokewa na nguzo ya moto, anaagiza kwa kanisa la, ni mtume kwa kanisa la mataifa, ni mjumbe wa kwanza kwa kanisa la mataifa. Ilibidi awe na ufunuo mkubwa kupita hata Petro alitembea na Yesu, akawa na ufunuo mkubwa kupita mitume wote, na yeye ndiye ameandika Agano Jipya, na ndiye alisimika msingi wa kanisa la kwanza. Anasema mimi kama mkuu wa wajenzi kwa neema ya Mungu. Mkuu wa wajenzi alikuwa hajengi nyumba ya matofali ya bloko, nyumba kanisa la Mungu. Mimi ni mkuu wa wajenzi. Akasema nauweka msingi. Sasa msingi mojawapo, mwanamke asiongoze ibada yoyote. Leo hawaongozi. Haya mahubiri na yahubiri wao hayapendi hata kidogo. Haya hatukitoa kwa YouTube hawatasikiliza. Wanasema huyo ni mpinga wanawake. Sasa aliyeomba mwanamke nyuma, kwamba yeye hakuona atangulie kumuumba mwanamke ndiye aumbe mwanamke. Sasa ningefanya hivyo. Kwa nini aliumba wa kiume kwanza? Afa akampa na mamlaka kwanza, akavipa na majina kwanza, akaishi umbali wa kutosha kwanza. Haleluya. Mbeleni Mungu anasema si vema awe. Ndio baadaye nje ya siku 6 za uumbaji alishamalizaga kuumba. Ndio kiumbe pekee aliyeumba nyuma ya maumbile yote ni wa kike. Na sasa nitamfanyia msaidizi wa kumfanana naye. Nje ya uumbaji, nje ya siku 6 ndio anakuja anamtokeza mwanamke. Mwanamke anakuja anakuta Adamu alishaita na majina vyote. Adam alishazoea na mazingira. Ndiye anaanza kumwambia hiki ni kifulani, hiki ni kifulani, hiki ni kifulani. Na sasa afu huyu aje awe kiongozi. Huyu aje awe kiongozi. Aongoze mtu aliyetangulia. Sehemu nyingine imesema mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume, wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Maana yake nini? Nani anawajibika kwa mwenzake? Mwanamke. Mwanaume aliumbwa yeye kwa ajili ya Mungu, afu na mwanamke akaumbwa kwa ajili ya mwanaume, wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Nataka wanaume wasalishe kila popote palipo na ibada, wanaume waongoze maombi.
Hivi baba, mababa mpo? Mikono. Alafu anakuja. Wote inamisheni vichwa chini. Biblia inasema hata sio adabu. Uko na mume wako nyumbani unasema inamisha kichwa, niombe. We kwa ruhusa ya nani? Ila nikiwa nyumbani naweza kusema mama omba. Maanake mimi nimeongoza. Mama omba. Wakati mwingine nataka nione umefika kiwango gani cha kiroho. Mama tuombee hapa. Mimi ndio niamuru. Lakini kama baba hajaamuru, mwambie baba tuongoze maombi. Biblia ndio imesema baba aongoze. Hivi nikuulize, Yesu angekuja hapa, nani angethubutu kusimama pale mimbarani tena? Nani angemwambia Yesu inamisha kichwa tuombe? Mbona inakataa kabisa? Kanisa limwambie Yesu inamisha kichwa nikuombee. Na mwanaume ni mfano wa nani? Wa Kristo. Haya, twende wapendwa. Unasema inasemaje 11? Timotheo wa kwanza 2:11. Mwanamke na ajifunze katika utulivu. Ala. Akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume. Ukikubali afundishe, kubali kutawale. Maana iko kwenye sentensi, mwanamke aweza kufundisha wanawake wenzake, lakini sio wanaume. Mwanamke anaweza kufundisha watoto, hiyo sawa, lakini kukiwa na wanaume hafundishi. Yeye yuko chini ya mamlaka. Bwana tujalie sana. Sikiliza, anasema 11, mwanamke anajifunza katika utulivu akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Sababu, kwa maana Adam ndiye aliumbwa kwanza na Hawa baadaye. Nyingine, wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama akidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Na amesema sababu hizi kwa nini mwanamke asiongoze. Moja, Adam ndiye aliyeumbwa kwanza, mwanamke baadaye. Mbili, Adamu hakudanganywa, mwanamke ndiye aliyedanganywa na nyoka, na akadanganywa mazima, yani walimchezea kete mazima. Kwani shetani angeenda kwa Adamu angempata? Kwa sababu Adamu alikuwa mfano wa Kristo. Unasema mbona Adamu naye alikula? Ndiyo, alikula akiwa na ufunuo. Adamu alikuwa ni mfano wa Yesu. Kwani huyu mtu ambaye Mungu anamwambia vipe vitu majina alikuwa nani? Si ni Kristo katika mwili. Na Biblia inasema Yesu ni Adamu wa kwa Adamu wa kwanza alikuwa ni mfano wa Adamu wa pili. Kwa hiyo Adamu naye msikiaga kwa Biblia alikuwa ni neno la, ndiye mwanadamu pekee hakuzaliwa na mwanamke, aliumbwa kwa neno la. Na Yesu amekuja kuzaliwa ili atukomboe tuliozaliwa, lakini naye ameumbwa kwa neno la Yesu. Amenenwa akaja. Na Adamu naye hivyo hivyo alitamkwa akaja. Kwa ni Adamu Hawa. Kwa Adamu hakudanganywa, Biblia imekataa. Lakini unasema mbona naye alikosea? Ndio. Nikuulize, kwani Yesu hakufa? Na akifa msalabani ni nini? Si laana. Sasa Yesu alikuwa na dhambi? Alikufa kwa sababu gani? Ya kwetu. Na Adamu alikosea kwa sababu ya nani? Siko wazi. Adam alikuwa anaweka mfano wa Yesu kwamba mke wangu alivyokosea, nikimwacha anapotea, nikichukua hilo kosa lake namuokoa. Adam akaingia kwenye kosa na macho mawili, akijua anachokifanya ni nini na kilichompeleka ni upendo. Alimpenda mke wake sana hivi kwamba haijalishi ametenda nini, anabeba makosa yake na anabeba kifo chake. Kwa Adam akafa na mkewe, huku kosa sio la kwake. Na kwa kufanya hivyo Adam alimwokoa mke wake, hakumwokoa? Maana Adamu alipoanguka ikasababisha Mungu ashuke. Anapomkomboa Adamu anamkomboa na Hawa. Kama Adamu angemwacha, Apotee, Mungu angebaki anashughulika na nani? Na Adamu, maana mtu wake hajapotea, na ambaye ndio mtu kamili. Ulijua mwanamke sio mtu kamili? Najua mtanichukia lakini mtanipenda. Biblia haijasema mwanamke ni mtu kamili. Mwanaume ni mtu kamili, mwanamke ni kipande. Nakuuliza, Yesu sio Mungu kamili? Kwamba anakutegemea wewe, hata pasipo wewe yeye yuadumu Mungu. Sisi tuliumbwa kwa ajili ya Kristo, lakini sio Kristo kwa ajili yetu. Yeye anaweza kaishi bila sisi, ila sisi hatuwezi kuishi bila yeye. Kwa Adamu aliishi mwanzo bila Hawa. Kwa hata Hawa angepotea, Adamu angeishi. Akaona atumie nafasi yake ya kuishi akomboe mwenzake. Na Yesu angeishi mbinguni muda wote bila hata sisi. Lakini akaona haifai, atumie nafasi yake kuja kukomboa walioanguka. Akafanyika dhambi huku hana dhambi, akafanyika laana huku hana laana. Kwa nini? Kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Hawa wake aliyepotea. Kwa sisi ni Hawa wa pili. Tuko pamoja? Dada Wema, yanaingia? Sijui kama yanaingia mwanangu, binti yangu. Haya ni mausia ya Mungu. Mungu anajaribu kukuonyesha mahali nyenyekea, utampata Musa, usibishane. Lakini kuna kitu anaweza kafanya ukagundua hiki amekosea. Sio kwamba sisi nasi ni malaika, tunakoseaga mengi, lakini ni shauri kwa hekima. Tumia hekima unipate. Unasema kwani mwanamke fulani kwa Biblia alishawahi kutumia hekima akamsaisha akamrekebisha mume wake? Ndio. Nani? Esther. Tena Biblia inasema alipofunga kaomba, akaingia kinyume cha utaratibu. Kinyume cha utaratibu maana yake alitengeneza mazingira ya hekima mpaka ikakubalika. Ni namna alivyotumia. Aligundua akipeleka shida yake kavukavu hivi hatampata yule jamaa. Mfalme Ahasuero ni mfano wa kila mwanaume. Sisi wote ni akina mfalme Ahasuero. Sasa mfalme yote huwa na himaya, yaani ana mazingira yanayotawala, na ni mfalme, ni mbabe pale. Kila mwanaume ni mbabe kwake. Kwa hiyo usiniletee wewe ubabe wako kwangu. Ukija kwangu uwe na adabu ya kutosha. Mimi ni mfalme mwingine. Nikija kwako niwe na adabu ya kutosha, wewe ni mfalme mwingine. Kwa na hata sisi wanaume kwa wanaume tusitawalane. Kila mtu awe mnyenyekevu kwa mwingine. Ukija kwangu ufuate utaratibu wangu, nikija kwako nifuate utaratibu wako. Kwa na mimi helatano kuja nyumbani nina himaya yangu. Ukija ukifanya kinyume nitakukemea. Nitasema fuata utaratibu wa nyumbani kwangu. Sasa mfalme Ahasuero alikuwa na utaratibu wake. Kwa hiyo Esther kaona akimwendea kavukavu anamkosa na shida yake itakwama. Ilikuwa ni shida ya Hamani kuwaua Wayahudi wote. Na mfalme alishaweka sahihi, na Esther ni Myahudi na atauawa. Na mfalme ameweka sahihi bila kujua hata mke wake atakufa. Na aliyefanya hiyo hila ni Hamani. Sasa Esther anataka apeleke hili jambo, hapeleki kichwa kichwa. Akafunga na kuomba, alafu akaenda ufalmeni kinyume cha utaratibu. Kwa kuwa amefunga kuomba, Mungu akamtangulia. Usikie hekima alivyofanya. Akampigia magoti, sasa uishi milele mfalme. Esther Malkia, unataka nini we mama? Sasa kama nimepata kibali machoni pako, mfalme, naomba uje nyumbani, nimeandaa karamu yako ya birthday. Unapokuja uje na Hamani. Hiyo ya birthday nimeiweka ili upate kuelewa. Anasema nakuja kwenye karamu, njoo kwenye sherehe. Mimi nimewaza tu ilikuwa ni sherehe. Sherehe haiwezi kuwa bila sababu. Lazima kuwe na sababu ya kufanya nini? Sherehe. Labda hiyo ni mfano tu. Labda una birthday umesahau tarehe ya kuzaliwa kwako, nimekuandalia karamu. Kumbe swala hata sio karamu. Hiyo ndio hekima. Swala hata hakuwa anamwitia karamu, ila anataka muweke mazingira ya kusikika, ili asikike, ili mfalme akae sawa, alafu apeleke jambo lake. Wewe mwanaume ameudhiwa huko nje na madeni na ametoka majasho na yuko ovyo, Afu muda huo huo ndio unamuomba sijui kibanio. Vibanio kwa mwanaume kwani ni kitu gani? Sisi kwetu wanaume hivyo vibanio ni kama watoto wanaojibikisha barabarani. Sisi hatunaga, yani ni vitu vidogo kwetu. Lakini wewe hicho kibanio unaweza kukalia kuanzia asubuhi hadi jioni. Na mwanaume anabaki na kushangaa sasa, ila akili nyingine jamani. Ni nini? Uliumbwa hivyo. Na unapotaka kibanio ni haki yako, maana uliumbwa wewe ni chombo cha mapambo. Huwezi ukajifanya. Wewe wapate vijana wawili wadogo, wadogo kabisa, kakike na kakiume. Waambie ogeni hapo. Utaona cha kiume kinajimwagia tu maji. Vimesha chirizi michirizi. Kakike mara kanafanya hivi. Kanakuta bado kanasugua miguu. Yaani asili yake haiwezi kujificha. Cha kiume sijui amekwenda wapi, sijui imefanyeje, hata mafuta kupakaa hakimo. Kipo kipo tu rafurafu. Ni nini tabia ya mwanaume? Huwa hajali vitu vidogo, ana mipango mikubwa. Yanawaza mashamba, majumba, magari, kununua ndege, vitu vikubwa vikubwa. Ndio maana anasemaga mwanaume akichapika maisha, hiyo inamtosha, simuongeze yake vingine. Ukikuta mume wako hana hela, mambo ni mabaya, yaani usimuongeze yake tatizo jingine. Utamuua mtoto wa watu we, utamuua. Mwambiage, mfarijage, mwambie utapata baba, utapata. Hata aleti uenda analeta 500 tu, mwambie utapata. Unawaza madeni, Mungu atakulipa na kuombea hapo utapata. Lakini badala yake narudi tu. Umeacha hela wapi za matumizi? Yaani narudi tu ni lawama. Mwanaume gani? Mwanaume suruali. Sasa huyo mtu wa watu huyo atakufa. Ana mzigo mkubwa kuliko hivi unavyowaza. Ungemsaidia, ungefanya shughuli fulani kukanga mandazi na kitu gani, umsaidie kubeba, afu umtie moyo. Ndio maana wanaume wengi leo wanakufa kuliko wanawake. Nyinyi hamjawahi juaga nyinyi. Wana mzigo mkubwa. Asuelo, Esther akamseti, akapata furaha, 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 furaha. Hey, ogopa mtu akiwa na furaha anakuahidiagi kitu kikubwa. Tunasema usiahidi ukiwa na furaha, itakula kwako. Sasa sikiza, eti furaha imezidi, eti Esther mama malkia, omba chochote hata nusu ya ufalme. We hata nusu ya ufalme. Hiyo yote nini? Raha. Na Esther akaipoza, akaona kumbi nakuja. Akasema sitaki chochote, uje tena. Akaona idabu ndo itanoga. Uje tena tarehe fulani na fulani, nimeandaa nyingine. Kumbe swala hata sio karamu, ni kumseti. Mwanamke mwenye hekima hufumbua kinywa chake kwa hekima. Anafurahia wakati ujao. Huwa analenga pale nipate kitu gani pale. Ni kitu ninachotaka ni kile. Sasa ili nikipate nitumie hekima hii. Basi ya pili akamseti. Na hapa akamfurahia, nikufanyia nini? Ndio akafumbua. Niliolewa kwako, niliuzwa. Mbona unataka kuniua? Sasa, we mama, mimi nikuue. Sasa akatoa ile barua, umesaini mwenyewe. Wayahudi wafe na mimi ni Myahudi. Unamkosa mke. Sasa nani amefanya hila hii? Sasa si adui wa Wayahudi Hamani huyu. Hasira za mfalme zilipanda mpaka ilibidi aende bustanini kupunga upepo. Yaani kukaa hapo haitoshi. Akaenda bustanini kupunga upepo. Jinsi ambavyo maana Hamani hata anajitetea, anapanda kwenye kitanda cha Esther. Mama, mama, mama. Ndiye anakosea mara. Yaani mfalme alisema mmalize huko hata nisimuone. Nikirudi nikute hayupo. Nini? Ni mama mwenye hekima, anajua kuseti mambo. Dada, uwe na hekima kuseti mambo. Hata una mume sijui ni katili vipi, mseti. Mseti mpaka atasetika. Unasema mwanamke gani mwingine? Delila alimseti mtumishi wa Mungu mpaka analala mapajani. Yaani mwanamke ukiwa mtiifu na ukajua jinsi ya kumheshimu mume wako, yemwe. Yaani sisi ni wadhaifu kuliko unavyofikiria. Ulishawahi kuchunga? Wangapi wamechunga ng'ombe? Sasa ng'ombe hata mkali awe mkali vipi na ana pembe kali vipi, tafuta mahali pake pa udhaifu, unamkunia hapo. Yaani utamvisha, utamshika na pembe, utamvisha na kamba. Lakini unamwendea kichwa kichwa, atakumaliza. Sasa haijalishi mwanaume yuko mkali vipi au vipi. Dada, nikufundishe.
Unajifunza kumwelewa huyu jamaa. Dada Wema huendi kwa Musa kwenda kurekebisha mambo, naenda kumgeuza na hili na hili na hili, hutampata. Tunaanza. Mimi Musa mwaka huu unaweka dirisha hili. Kama huweki tutaona. Haweki. Mwanaume haongozwagi. Anaona akiweka umemtawala. Haweki, haongozwagi. Mwanaume haongozwagi. Anatakaga umsikie kila kama nataka weke dirisha, mwambie baba, wewe tuendelee tu. Hili dirisha tukiliacha, liache tu, utafanya makubwa. Ndiye ataweka. Elewa. Wewe achana na hii, tutafanya mambo makubwa makubwa. Unasikia mke wangu, mwaka huu nimekusudia kuliweka. Sasa hata haikuwa muhimu sana. Kumbe ni muhimu. Lakini unajua jinsi ya kuseti mambo. Mungu abariki, mmenielewa, simameni.